Juni tarehe 20, 2024, klabu ya Kaizer Chiefs ilimpa ofa Aziz Ki ya shilingi 54 milioni kama mshahara kwa mwezi mmoja. Alafu Juni 29, 2024, klabu ya Belouizdad ilimpa ofa Aziz Ki ya bilioni 1 mshahara kwa mwaka, yani sawasawa na euro za Kimarekani 440,000 kwa mwaka, alafu ambao ni sawa na shilingi milioni 93 kwa mwezi. Klabu zingine zilizotuma ofa ni pamoja na Orlando Pirates, SuperSport United. Ofa hizo ni official kabisa, niliweza kuthibitishwa tayari kwamba zimeshakwisha kufika. Aziz Ki, taarifa zinasema kwamba alishakwisha kusaini mkataba na Yanga. Ofa hizo zilichanganya management yake inayomsimamia, kwa hivyo mambo yakaonekana kwamba sio mazuri kidogo kwa upande wake, wakaona ni wanahitaji kuweza kuvunja mkataba au vipi. Basi Belouizdad walikuwa wako tayari kumnunua mkataba wa Aziz Ki, ambapo tayari ilikuwa ishasaini Yanga, lakini taarifa ni kwamba kuna wakati niliweza kujuza kwamba tayari Aziz Ki amekubali kusaini mkataba na Yanga na vigogo wamekubali kutoa pesa ili kusudi aweze kumwaga wino ndani ya klabu hiyo, japokuwa ofa zilikuwa zipo nyingi sana, lakini tayari mambo ni mazuri. Tayari taarifa ni kwamba klabu ya Young Africans imekamilisha usajili wake kuweza kumbakisha Aziz Ki aweze kusalia katika viunga vya Young Africans, na tayari mambo ni mazuri. Kwa hivyo tutegemee kabisa kumuendelea bado kuendelea kutazama, bado anabaki kusubiria kwamba mambo ni mazuri. Aziz Ki anabaki ndani ya klabu ya Young Africans, na taarifa hizi ni be confirmed tayari. Mambo ni mazuri, na leo mapema kabisa saa 8 mchana mambo yatakuwa vizuri sana katika upande wa klabu ya Africans, hususan kuhusiana na Aziz Ki. Taarifa zote zitahusiana na yeye kubaki ndani ya klabu ya Africans. Aziz Ki atabaki ndani ya klabu hiyo kwa sababu tayari mambo ni mazuri, ameshakisha kukubali yeye mwenyewe kubaki, kwa sababu aliweza kushauriwa, aliweza kutumia jitihada kubwa sana kuweza kumshauri na kumwambia kwamba inabidi tu abaki kwa sababu anaweza kaenda sehemu nyingine alafu mambo yakawa mabaya, lakini waliweza kumshauri na kumpa vitisho, lakini kwa hivyo akaona ni vyema tu aweze kusalia katika viunga hivyo, ambapo ameweza kupewa ofa ya kubakia hapo katika klabu hiyo, ambapo ofa zake kidogo katika upande wa maboresho ya mshahara ameweza kuyaboresha. Kumbuka aliomba milioni 47 kama mshahara kwa mwezi, akiwa na kifungu cha pesa za kutosha ili kusudi aweze kusalia katika viunga hivyo, ambapo hapo awali Young Africans waliweza kuongea na meneja wake kwamba aweze kuwapunguzia, lakini kuna ilionekana ndivyo sivyo. Lakini sasa Aziz Ki mwenyewe baada ya kushauriwa na kocha pia na management nzima aliweza kushauriwa vizuri sana, akaona ni vyema aweze kusalia tu katika viunga vya hivyo vya Young Africans katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025.